Kwa majina naitwa Dr. Simon George Chiteto, daktari ninayefanya kazi katika idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kwanza ningependa kuelezea nini maana ya tiba ya asili. Tiba ya asili au tiba za asili au tiba mbadala, hizi ni huduma za kiafya za asili zinazotumika kwa madhumuni ya kutambua, kutibu, kukinga na kuboresha mwili. Hata sasa ukiangalia Wizara ya Afya inatushauri tuwe tunatumia hizi tiba za asili kuwatibu wagonjwa wetu. Na watu naomba wawe na amani na imani na hizi tiba za asili, kwa sababu mpaka kuruhusu kuanza kutumika kwa wagonjwa zinakuwa zimeshafanyiwa uchunguzi na watu wanakuwa tayari, wataalamu wanakuwa wameshajiridhisha kwamba hazina madhara yoyote. Kwa hiyo tunawashauri watu waendelee tu kutumia bila kuwa na mashaka yoyote, kwa sababu kama nilivyosema, kabla ya kutumika zinakuwa tayari zimeshachunguzwa. Na mgonjwa anapokuwa anapewa hizi tiba za asili, inatakiwa pia kuna dozi zake, kuna kiwango chake cha kupata hizi tiba za asili. Lakini pia tunawashauri wa Tanzania na jamii yote kwa ujumla wawe wanaenda kwa watu waliosajiliwa na serikali, watu waliosajiliwa na Wizara ya Afya kwenda kupata hizi tiba ya asili, hizi za asili. Wasio wanaenda kwa wale watu ambao hawana vibali. Na utamgundua vipi sasa kwamba huyu mtu wa hizi tiba za asili kasajiliwa? Ukifika pale unaweza ukauliza vibali kama anavyo vibali vya serikali, au wewe mwenyewe ukachunguza mazingira yake kama ana hivyo vibali vya serikali. Kama ana vibali vya serikali, basi anaruhusiwa kukuhudumia wewe kwa kutoa hizo tiba za asili.